Waweza kuwa humu Mkristo, msichana, mvulana, baba, mama.
That's why you may be here as a Christian, a boy, a girl, men and women.
Ukiona mtu yuko humu kanisani, hata amezaliwa humu au ameokoka miaka enda miaka rudi, maonyo yanahubiriwa, mafundisho yanahubiriwa, tena atoke humu aende kufanya kinyume na hayo hayo kabisa yanayoonywa yanayohubiriwa.
When you see one in church right here, in fact, born here, maybe he was saved for years, warnings are passed out, teachings are shared out, again he lives here. Then he goes and does contrary to what is taught and warned here.
Huyu ni mpumbavu, amenyang'anywa ufahamu.
This is a fool here. He has been denied the understanding.
Haleluya!
Hallelujah.
Kilicho ndani ya mtu huyu
What is in this person
ni upumbavu, ufahamu hamna.
is foolishness, no understanding in him.
Hata yanashuhudiwa watu waliona dhiki na uharibifu maishani
In fact, he's testified. People suffered and had problems in life because of adultery.
kwa sababu ya zinaa, walipata dhiki na mateso na dhiki nyingi kwa sababu ya uchungu wa rohoni kwa wazazi, kwa majirani.
They got anguish and afflictions because of bitterness in their hearts to their parents, to their neighbors.
Lakini atatoka hapa tena anaenda kufanya hayo hayo.
But he live here and commit the same.
Huyu mtu ni mjinga, masikio yake yameziba, na si masikio haya, masikio ya ndani hapa, ufahamu wa ndani hamna.
This is a stupid person here. His ears are blocked. And not physical ears, the inner ears. The inner understanding is not present in him.
Angaa ufahamu azibuke masikio, na mimi naenda wapi?
At least to open up his ears. And where am I heading this side?
Si hivi najitakia dhiki ile inayoshuhudiwa inapata mtu kwa matendo haya.
This way, I'm wishing myself that tribulation testified.
Angaa aseme jamani, mimi nina njia mbaya,
At least to say, dear, I have crooked ways with me.
mimi mwenendo wangu si mzuri, naomba msaada wa ndugu mnisaidie.
My conduct is not nice totally. I asked for help, brethren, help me.
Utaona ndio kumekucha kwake,
Now to him it will be so serious and pronounced.
humu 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 mbio,
Walking around, racing and racing around.
yale ya kumwangamiza ndio anashinda nayo hayo.
What will destroy him is what he stays with.
Ni mjinga huyu mtu, amenyang'anywa ufahamu huyu mtu, kushinda kote kutoka asubuhi mpaka jioni.
This is a stupid person here. He has been denied the understanding. From morning till evening,
Waweza kuona Mkristo yuko humu hana shauri na mtu, na ni mwongofu wa zamani, lakini umuone hata ameweka kiti humu.
you can see a Christian right here. He doesn't seek for counseling with anybody. And these are all Christians. But you see him seated here for counseling.
Ndio mimi huwaza mtu kama huyu
That's why I normally think such a person like this one here.
anaishi dunia gani huyu?
Which world is he living in?
Yuko humu wokovuni, hana shauri na mtu.
He's right in salvation, not seeking counseling with anybody.
Ukimuona ni kichwa kinauma,
When you see him around for counseling, maybe the headache.
lakini shauri na mtu tu,
But just ordinarily, I'm coming for however you want, however you preach deeper.
hata muonyeje, hata mhubiri vipi, ni jiwe liko ndani ya maji, lakini ukilikanyaga utateleza.
These are stone in the water, but when you step on it, you'll slip off.
Mtu huyu ni kama jiwe liko ndani ya maji.
This person here, this is a stone in the water.
Jiwe liko ndani ya maji, waweza kuona mawe yako ndani ya maji.
A stone in the water. You can see the stones in the water.
Kuna mito mingine ni mawe matupu,
Some rivers are full of stones in,
lakini watu wanavukana hapo.
but people are crossing by the same side.
Ela nu kanyage makini sana,
But you have to be very keen walking around.
usifikirie maji yanapita hapa basi haya mawe haya hayana utelezi haya.
Don't think the water is flowing now, the stones are just okay for you to step on.
Maana ili utelezi usiwe kwa hili jiwe mpaka lipate mtu lisugue.
Because for this slipperiness not to be here, one has to come and scrub off the surface.
Na kusuguliwa kwetu
And as being scrubbed, and all the litter to go away,
hata chafu zitoke ni kusemezana,
is sharing and reasoning together.
kusemezana.
Reasoning together.